Mitihani naipitia kwa shida, nahitaji heshima, mimi ni glid up. Nilipotoka na nilipo juhudi sijafika kwa nguvu za kiza. Riziki yangu kama ipo, binadamu taichelewesha, kamwe sio kuziba. Queen Darleen nitasikika, hata ukiniweka kolabo na Jiga. Siku hizi nawika, dunia kijiji, marafiki ndo masinichi. Pesa mabichi hamsikiki, mi nitaitafuta inipe kiki. Napanda kwa ajili ya shabiki, nikiwa nahisi ndo rafiki. So kwa skendo ni kiki, zikishachuja ndo hazilipi. Nasonga kibishile sana, nasaka doo na kupambana. Kitambo nikitema flow kama nalana, zaidi ya kumwomba usiku na mchana. Zamani blow nilikuwa cheesy flow, squeeze cheese do na zichuma. Natenga flow kama duma, nyie ni paka mimi ni puma. Hainaga kurudi nyuma, mnauliza lini natoka, ikiwa Mungu ndo mwenye. Ebana, hayo maneno ameweza kuyaongea mtu mzima Queen Darleen, na ni kwenye kipande kifupi cha video ambacho amejirekodi akiwa anaimba na akaweza kukiposti. Sasa hayo maneno ambayo nimekusogeza nayo ni maneno ambayo yanapatikana kwenye kipande hicho cha video. Ameiposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram na watu wengi wameweza kuchangia maoni yao. Baadaye hivi nitaweza nikusogeze ni kitu gani ambacho kimeweza kuhappen kati ya Queen Darleen na record label ya WCB Wasafi chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Watu wengi wameweza kuihusishanisha clip hiyo ambayo ameirekodi Queen Darleen na maneno ambayo yanazungumziwa na record label yake ya WCB Wasafi. Ebana, in case you don't know, Queen Darleen kwa majina yake halisi anafahamika kama Mwanahawa Abdul Juma, na Queen Darleen alizaliwa siku ya tarehe 4 Novemba mwaka 1985. Kwa hiyo kwa hesabu ya haraka haraka hivi atakuwa na umri kama wa miaka 35 fulani hivi kuelekea 36. Inaonekana kidogo ameanza kuaga ule ubinti, sasa anaanza kuonja kile kijasho cha uzee. This time around mtu mzima Queen Darleen ni moja kati ya wasanii wa kike ambao wana tuzo, na tuzo hiyo Queen Darleen aliipokea mwaka 2012 ambapo aliipata kwenye Kill Music Awards baada ya kuibuka mshindi wa tuzo za wimbo bora. Tunakumbuka Queen Darleen ni moja kati ya wasanii bora ambao waliwahi kuitikisa Bongo Flava, na kama unakumbuka vizuri ni moja kati ya wasanii ambao wameshabahatika kufanya collab na wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania. Lakini licha kwamba alishawahi kufanya collab na wasanii wakubwa kama Alikiba, Alikay for Lil, King Kiba, najua naikumbuka ile wajua nakupenda nakupenda ila unanianda, sijui ukinishika pagawisha lo unanirusha tetemesha, najua naikumbuka. Ila alikuwa ni mtu mzima Queen Darleen akiwa ameshirikiana na Alikiba. Watu wengi walikuja na kusema kwamba ile ngoma Alikiba amefanya na dada yake, wengi wakiwa wanafikiria kwamba Queen Darleen ni dada yake na Alikiba. Lakini pia alikuja akafanya collab na mtu mzima Dully Sykes, watu wakasema ni dada yake Dully Sykes, lakini baadaye hivi ilikuja kuwekwa wazi kwamba ni dada yake Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abduli kwa majina ambayo alitumia shuleni na ambayo alipewa na wazazi, lakini yeye mwenyewe alikuja kujibadilisha baadaye na kujiita Nasibu Nyange. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Queen Darleen ameanza muziki toka kitambo, toka miaka 2001 mpaka this time around, na moja kati ya wasanii ambao ameshirikiana nao ni Dully Sykes, Inspector Aluni, Alikiba, Shilole, Rayvanny, Diamond Platnumz, Harmonize, Lava Lava, Mbosso, Rich Mavoko na wasanii wengi kibao. Sasa inasemekana Queen Darleen ni moja kati ya wasichana ambao walianza muziki wakiwa na umri mdogo, karibia miaka 16 hivi. Queen Darleen tayari alikuwepo kwenye kiwanda cha game ya muziki wa Bongo Flava, na mama yake ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamwamini sana kutokana na umri mdogo na kumwacha aende na wanaume kwenye shows tofauti tofauti. Lakini Queen Darleen mwenyewe aliwahi kuunlock na kusema kwamba mama yake alikuwa akimkabidhi kwa Mheshimiwa Temba, ndo mtu ambaye alikuwa anaishi naye jirani, aweze kusafiri naye kwenda naye kwenye shows za mikoani. Sasa moja kati ya vitu ambavyo inabidi uvifahamu ni kwamba kwenye kipande cha video ambacho nimekusogeza nacho mwanzo ni kwamba Queen Darleen anasikika akiongea maneno ambayo watu wengi wanasema huenda ni fumbo kwenda kwa mtu fulani, wengine wameweza kusuggest kwamba ni fumbo kwenda kwa mke mwenza, lakini wangamuzi wa mambo wameweza kusema huenda haya maneno yanaenda kwenye record label yake ya WCB Wasafi, kutokana kwamba Queen Darleen ameonekana ni moja kati ya wasanii ambao wako signed chini ya WCB Wasafi, lakini hapendelewi kama ambavyo anapendelewa mwanadada Zuchu. E bana, kuja kuonesha kwamba Queen Darleen hapendelewi kama alivyokuwa kama ambavyo anapendelewa mwanadada Zuchu ni kwamba Queen Darleen alijiondoa kwenye record label ya WCB Wasafi, I mean aliachia nyimbo ya mwisho akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi, aliachia ni Aprili 1 mwaka 2020. Kwa hiyo ukihesabu ni kama takriban mwaka mmoja na nusu Queen Darleen hajaachia ngoma chini ya WCB Wasafi, na imekuwepo maneno ya hapa na pale, mara yeye na Diamond hawazaliwi wote, yani kwamba yeye na Diamond sio mtu na dada yake. Yamekuwepo maneno mengi, watu wengi wameweza kuhusishanisha skendo hii au issue hii au mambo ambayo ameyaimba Queen Darleen kwenye kipande hicho cha video ambacho nimekusogeza nacho mwanzo, na kwamba huenda kuna maneno ambayo huenda ni dongo kwa record label yake ya WCB Wasafi. Kuna sehemu anakuambia na mitihani naipitia kwa shida, nahitaji heshima, mi sio greed up, nilipotoka na nilipo juhudi sijafika kwa nguvu za kiza, riziki yangu kama ipo binadamu taichelewesha, kamwe sio kuziba. Na anaongea maneno mengi, watu wengi wameweza kuyatafsiri maneno hayo kwamba huenda kuna maneno ambayo yanaenda kwa mtu mzima Zuchu, maybe anapendelewa kwenye record label ya WCB Wasafi. Wengine wanasema ni kwa Diamond, this time around ameamua kumweka kando dada yake and all that. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini ngoma hiyo ambayo nimekuambia kwamba Queen Darleen aliachia Aprili 1 mwaka 2020 ni ngoma ambayo inafahamika kama Bachela, ambayo alikuwa amemshirikisha mtu mzima Lavalava. Ngoma hiyo imetazama na watu 3,008,318 katika mtandao wa YouTube, ikiwa imemaliza mwaka mmoja kama nilivyokuambia kwamba ilipanda Aprili 1 mwaka 2020 na imepata likes 25,000 na dislike 1,800, na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Queen Darleen ambayo ina subscribers 227,000, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa this time around let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kuhusiana na mtu mzima Queen Darleen. Je, hili dongo alikuwa anamtumia mke mwenza? Tunafahamu kabisa kwamba Queen Darleen ni moja kati ya watu ambao wana ndoa zao, sio wale wadada wa mjini, ana ndoa zao, aliolewa rasmi na mtu mzima Isiaka, moja kati ya wafanyabiashara wakubwa jijini Dar es Salaam. Lakini hili dongo watu wengi wanadai kwamba amemtumia mke mwenza, lakini watafsiriji wa mambo wanasema ameituma kwenda kwenye record label yake au uongozi wake wa WCB Wasafi. Let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen, lakini mwishoni mwa video hii usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishabonyeza maandishi hapo chini ni mekundu yameandikwa subscribe, utaona yanabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Real Media, na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuwa unazipata utakuwa unazipata hapa hapa Real Media. Kumbuka tumekuwa tuki unlock information from Monday to Sunday, from January to December, lakini kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine tumekuwa tukisogezea zile infotainment zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Usisahau kundropshia maoni yako. Kumbuka ukishaweka maoni yako tunakujibu. Maandishi hapo chini ukiona ni mekundu yameandikwa subscribe, ujue bado hujajiunga na sisi, yabonyeze, utaona yabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na utabonyeza alama ya kengele, itakuhakikishia kuwa unapata habari zetu. Boom shakalaka.